Ramadhani ilikuja kwetu sisi Waislamu iwe ni kituo ama shule ama college ya kumbadilisha Muislamu, kumtoa katika mambo mabaya na kumpeleka katika mambo mazuri, kumtoa katika amali mbaya na kumpeleka kwenye amali iliyokuwa nzuri. Swali linakuja, Muislamu huyu ambaye amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan akaweza kuukamilisha kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwaje anakwenda kubadilika baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Anatakiwa Muislamu huyu ajiulize swali, kwa nini ndani ya mwezi wa Ramadhan aliacha zinaa, lakini baada ya kumalizika Ramadhan amerudi kwenye zinaa? Kwa nini ndani ya mwezi wa Ramadhan aliacha kunywa pombe, baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan amerudi katika kunywa pombe zake? Kwa nini ndani ya mwezi wa Ramadhan alikuwa anaswali khamsu salawati, lakini baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan amerudi kuyafanya yale madhambi aliyokuwa akiyafanya kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan? Jawabu linakuja kupitia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao kwamba mulioamini, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa umma zilizopita. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili muweze kupata uchamungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa mtu huyu baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan hakupata uchamungu, hakupata nafasi ya kuendelea kuyafanya mazuri na mema, basi atambue ndani ya mwezi wa Ramadhan alikuwa anashinda na kiu, anashinda na njaa. Kwa sababu gani? Yule ambaye mwenye kufunga ukweli wa kufunga, lazima saumu itakuwa ni sababu na chanzo kumbadilisha kutoka kwenye maovu na kumleta katika mema ambao ndio uchamungu. Na uchamungu huu unatakiwa uendelee baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini mtu huyu alikuwa anaswali sana, lakini baada ya Ramadhani kumalizika ameiacha swala, ameukimbia msikiti? Ni kwa sababu swala yake ilikuwa na mapungufu na matatizo ndani yake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu lau kama ingekuwa ni sala sahihi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi swala ile ingekuwa ni sababu na chanzo kumtoa katika maovu, kumtoa katika machafu na kumpeleka katika yale ambayo akiyafanya yanamfurahisha na kumridhisha Allah Jalla fi ula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika ya sala inakataza uovu, inakataza uchafu. Kwa nini swala yako haikuwa ni sababu na chanzo kuyaacha yale maovu, kuyaacha yale machafu? Ni kwa sababu ulikuwa hausali kama alivyotaka Allah Jalla fi'ala. Kwa hiyo Ramadhan ilikuja ni sehemu, ni kituo cha kumbadilisha Muislamu, kumtoa katika mambo machafu na kumpeleka katika mambo mazuri, kumtoa katika amali mbaya na kumpeleka katika amali ambayo iliyokuwa nzuri.